Ni mazoezi ya mwisho kabisa ambapo Simba Queens wamekamilisha hii leo. Hii maana yake ni kwamba kivumbi kiko tayari mchezo wa nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Leo ni mazoezi ya nguvu ambayo yameonekana hapa, lakini mwalimu atakuja kueleza vizuri mazoezi haya alikuwa analenga nini hasa katika yale ambayo ameyapanga. Bahati nzuri ni naye mchezaji Asha, yeye ataweza kuzungumza kwa niaba ya wenzake. Mazoezi haya mmeyapokea namna gani?
Mazoezi ni mazuri, tumejiandaa vizuri kucheza semi final kwa sababu ilikuwa ni matarajio yetu si kufika hapa. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo tumefikia, kwa hiyo tupo tayari kwa mchezo wa kesho.
Mnawaonaje wapinzani? Bila shaka mmefuatilia mechi zao walizokuwa wanacheza, mmeangalia pia kupitia TV ama video zao. Nini ambacho mmekiona na nini ambacho mnaingia nacho kwenye mechi ya kesho?
Sio mchezo rahisi, mchezo ni mgumu, tumeona michezo yao na ndo timu ambayo imeongoza kwa magoli mengi na pointi 9, wameweza kushinda mechi zote. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu wapinzani, tupo tayari kwa mchezo.
Kila la heri.
Asante.
Ni mchezaji Asha akizungumza hapa kwa upande wa wachezaji wenzake jinsi ambavyo ameyapokea mazoezi ambayo amepewa hapa na mwalimu, na bila shaka yote tusikilize kwa mwalimu Charles mwenyewe nini ambacho amezingatia katika mazoezi ya hii leo ambayo ameyafanya. Ni mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea mchezo huo dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mazoezi ya leo, the emphasis was how to get quick balls to the opponent, and I think I got it right because I was happy with the way they are moving, and I'm very sure tomorrow we are going to achieve because we are going to emphasize on whoever gets the ball to play it quickly up front as we can. We push the ball to their half always, always, always. Yeah.
Unacheza na timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kufunga na hata ukiangalia idadi ya magoli ambayo wanayo mpaka sasa yanashtua. Umejipangaje kwenye hili?
Hata sisi hawa wanajua wanaenda kucheza na timu tumeconcede goal moja peke. Hey, sio tuko na strong point yetu ya defense. Hiyo tutakamata, tunajua labda tunaenda kamata, sio watu wagope. Labda wanasema wanafunga funga, tunajua wanafunga kila mechi wanafunga mabao, lakini na sisi kwetu kufungwa mabao kila mechi tumeconcede goal moja pekee. Hiyo I'm going to arrest that one. I trust my defense.
Kila la heri.
Thank you.
Ni kocha Charles umemsikia akieleza na confidence aliyokuwa nayo kuelekea mchezo huu. Bila shaka yoyote, kwa mkono wa kamera ni mwenzangu Gilbert Olaya, mimi ni Omary Katanga. Tutaendelea kuwafahamisha yanayoendelea. Mechi ni saa 11 kamili kwa saa za Morocco, sawa na saa 1 kwa saa za hapo nyumbani.
UFM kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania. 107.3.